Niwaambie, mmekuwa mkinioji maswali mengi sana. Nimesema jina langu naitwa Pius Erasto Ikongo. Mmenioji maswali mengi sana. Na mambo mengi mmeongea, mmecomment ni matusi. Lakini nataka niwaambie, na wengine wananiuliza, kwanza wewe unawajua watekaji, unaweza ukaisaidia polisi. Ehe. Kwanza unaweza ukaisaidia polisi, unaweza ukasaidia vyombo vya usalama kwamba tunataka tuwaambie ili kwamba utaje hao watekaji. Bana, umesema unawajua. Sasa nisikilizeni. Unajua kitu nimeelewa, Watanzania wengi mnafanya mizaa kwenye vitu ambavyo havistahili kufanya mizaa. Yaani mnafanya utani kwenye vitu ambavyo sio vya utani. Mnaposema mimi au mnapo nikosoa, mimi ningetamani mniokosoe na hoja. Mnikosoe na hoja. Sio nikosoe na porojo, nikosoe na hoja. Kwa mfano, mimi nimesema ibara ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 147 bracket 1, bracket 1 pale inazungumza wazi, ni marufuku. Kumbuka ni katiba inaongea hiyo. Ni marufuku kwa taasisi, shirika, kikundi, mtu, kikundi chochote, ni marufuku. Katiba inakapiga marufuku hiyo. Kuunda jeshi isipokuwa tu serikali. Serikali inaweza katengeneza jeshi la aina yoyote. Sasa hicho kifungu ni cha katiba. Rais ameapa kutetea katiba. Watendaji wa serikali wanaapa kutetea katiba. Na hii nchi yetu tunaongozwa kwa demokrasia. Ni nchi ya demokrasia. Sasa kama ni nchi ya demokrasia, mnaona uchungu gani Ikongo nikiongea? Ninawakwaza nini? Nimewakosea nini? Mnapoongea jibuni hoja. Kama hichi kifungu labda hakifanyi kazi, hakihusiki, hapo sawa. Lakini kinasema ni marufuku. Sasa nisikizeni. Niwaambieni sasa ukweli. Mimi hata ningeitwa na vyombo vya usalama, tena naomba mniite haraka sana, wala msinitishie kuniandikia andikia, sio utakuja utueleze. Msinitishie. Mimi nawajua watekaji au mnaosema wasiojulikana, mimi nawajua. Kwa nini mnajaribu waongee wengine, Watanzania wengine mtaongea kwa sababu nyie hamwajui watekaji. Mimi nawajua watekaji. Na mimi mwathirika wa kwanza kutekwa ni mimi. Nimeathirika, nimetekwa, nimeumizwa, nimeteswa. Mimi hapa mmojawapo ni ushuhuda unaoishi. Hawakujua kama nitaishi. Wao walijua nishakufa, lakini Mungu amenirudisha. Ni ushuhuda unaoishi. Kwa hiyo ninapoongea na wajua, hakuna chombo chochote Tanzania kinaweza kuniita kiniambia tutajie watekaji. Nilishawatajia. IGP ametuma watu kwangu, vyombo vya usalama vimetumwa kwangu, na kesi zimekuweko huko. Huu ni mwaka wa 3 sijui wa 4 tunaenda. Hata mkiangalia picha zangu zote nawataja. Walioniteka na wajua, niliwataja polisi na wameandikwa na wanafahamika. Sasa ukiniuliza, ukinitishia na kuniambia kwamba sasa wewe ukiitwa unawajua watekaji, ndio nawajua. Waliniteka na wajua. Polisi waliponifuata niliwaambia, walipotumwa wapelelezi wa kitaifa walikuja nikawaambia. Sasa ninaposema ninawajua watekaji, wewe unaposema kwamba huwajui unanipingia nini? Mimi wameniteka na wajua. Polisi wameshatuma upelelezi, makao makuu upelelezi wametuma, wamekuja kuongea na mimi. Haya, mmekuwa mmeongea sana na mmechonga sana. Sasa mimi nimekuja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam na hapa siondoki mpaka 2026. Ndio nitarudi mkoani Kilimanjaro. Tutakuwa wote hapa. Narudia kusema ninawajua kwa sababu waliniteka. Sasa naomba nimalizie kwa kifupi kwa kusema hivi. Natamani kusema neno hili kwamba mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa sheria na katiba, waziri wa mambo ya ndani, hebu Hebu isaidieni hii nchi irudi katika heshima. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, isaidie nchi hii irudi katika heshima. Nidhamu imepotea ndani ya nchi. Kupitia kifungu hiki cha katiba ibara ya 100 na 147 kwenye mabano 1, heshima baada ya kuvunja katiba hii serikali zilizopita za awamu zilizopita, ina maana kwamba nchi sasa hivi serikali, yani heshima kama taifa imepungua. Nitakupa mifano. Hebu angalieni hivi vikundi vya ulinzi ambavyo mimi ndio nasema, mnasema watekaji wasiojulikana, yani watu wasiojulikana. Kwa nini wasiojulikana na wakati tunao? Wako ndani ya vikundi vya viongozi wa dini, wako ndani ya vikundi vya ulinzi, wako ndani ya vikundi vya wanasiasa. Sasa mnashindwaje kusema wasiojulikana kwamba hawajulikani na wakati wanajulikana? Kwa mfano, unakuta kiongozi mkuu wa nchi au kiongozi yote ni waziri mkuu au makamu wa rais anaenda kwenye sherehe. Mniambie kama kweli kuna nidhamu au kuna adabu nchi hii. Anaenda kwenye sherehe au kongamano fulani, au labda amealikwa ni waziri mkuu, anaingia pale. Waziri mkuu namuona anaingia, anakaa kwenye kiti, kwenye jukwaa, mabodyguard wamesimama pale. Sasa ukiangalia unasema huu ni waziri mkuu wa nchi, ni waziri mkuu wa nchi anayestahili heshima zote na anastahili kulindwa na mabodyguard. Sasa unaona mabodyguard wamekaa pale, wamesimama, waziri mkuu amekaa, ameshakaa. Sasa unamuona MC, mwangalie vitu vya ajabu sana na ni vituko. MC anachukua mic, natangaza oye oye, sherehe fulani oye oye, haya jamani, namkaribisha msanii fulani aweze kutuimbia wimbo. Angalia waziri mkuu amekaa pale ana mabodyguard wake, alafu msanii anaingia. Msanii ana mabodyguard wamepiga maglass nani zile glasses nani, wamevaa miwani nyeusi, alafu wameshiba, wanaingia na mabodyguard. Msanii anaingia na mabodyguard, alafu wamemzunguka, na hao mabodyguard wana mafunzo ya ulinzi na ni mabodyguard, ni vyombo vya ulinzi vinavyomlinda msanii, lakini ni vyombo ambavyo tunaita ni vyombo holela, havipo katika hali ya utaratibu. Vile vinavyomlinda waziri mkuu viko kwenye utaratibu, vinavyomlinda rais viko kwenye utaratibu, vinavyomlinda makamu wa rais viko kwenye utaratibu, vinavyolinda viongozi wote wa serikali viko kwenye utaratibu. Lakini msanii anaingia, kila msanii ana walinzi wake, msafara wake. Angalieni kwenye misafara ya wasanii, wanasimama kwenye jukwaa, anapoingia tu mabodyguard, walinzi wale. Sasa hao walinzi wote wana mafunzo ya kijeshi, wana mafunzo ya kiusalama. Wamefundishwa na nani? Nani amewafundisha? Wanapotoka kumaliza ile sherehe, wanapomaliza kumlinda msanii, msanii anakwenda zake analala, au labda yuko nyumbani kwake. Hawa mabodyguard ambao wanamwescort na kumlinda msanii wanafanya kazi gani nyingine baada ya hapo? Usiku wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani ya kujipatia chakula? Nenda angalia sasa hivi. Mimi mnaongea, mnanichukia, mnaniona vibaya, mnapenda tena mnaniambia eti askofu gani, mtumishi gani wewe. Mnapenda hawa maaskofu wanaambia kuna amani, hamna neno, watumishi wa Mungu, wakati ni unafiki. Nenda angalia watumishi wa dini, viongozi. Unamkuta mtu ni mchungaji, mtu ni nabii, mtu ni mtume, amesimama madhabahuni. Huku nyuma amezungukwa, kwenye madhabahu yote imezungukwa na mabodyguard. Mtumishi wa Mungu ameenda na msafara wa mabodyguard mengi wanamlinda, lakini wale wote wanaomlinda, wale mabodyguard ukiwaangalia ni watu wenye mafunzo ya kiujeshi. Sasa unajiuliza, hivi hao mabodyguard wanaomlinda mhubiri, wanaomlinda mtume na nabii, wanaomlinda askofu, wanaolinda kwenye, wanatulinda sisi viongozi wa dini, wale mabodyguard wale, baada ya ibada, baada ya mkutano, baada ya kila kitu, wanaenda kufanya nini? Wanakuwa wapi? Siku hamna mikutano, wanaenda wapi?
Na haya mafunzo ya kijeshi wamepewa na nani? Nani kawapa haya mafunzo? Na ni katiba ipi? Ni sheria ipi? Na wakati katiba ibara ya 147 kwenye mabano 1 inasema ni marufuku mtu yoyote kuwa na kikosi chochote cha kijeshi au kikundi. Sasa hao wote tena wamevaa maglasi nini kama vile mabodyguard wa rais, alafu wamepiga masuti yao, wengine wamevaa makombati fulani meusi na nini, wanaingia, tunamlinda mhubiri, tunaenda hivi. Alafu ngojeni niwaambie, yaani nyie wa Tanzania mimi sijajua. Mnanitukana, lakini mimi nawaona nyie ndio wapumbavu. Kwa sababu gani? Hebu niambie kweli kabisa, bodyguard anayemlinda mhubiri au analinda tukio fulani, polisi anatokea hapo, yani mpaka polisi anazuiwa. Polisi anadharauliwa na nani? Anadharauliwa na bodyguard wa mwanasiasa. Mwanasiasa anafika mahali yuko na mabodyguard. Mwanasiasa ana jeshi. Wanasiasa, yani vyama hivi vya kisiasa, kila mmoja ana majeshi yake huko ndani. Alafu mnatuambia kuna watu wasiojulikana, kuna watekaji wasiojulikana. Mimi nimewaambia, mimi hapa ni mmoja wa waathirika, nimetekwa mimi na ushuhuda ulio hai. Kule Kilimanjaro nimetekwa. Na baada ya kutekwa nilipookotwa nikapelekwa hospitali, nimetibiwa Mawenzi, KCMC, Muhimbili, mahospitali mengi nimezunguka, nimetibiwa. Na walipokuja kunihoji polisi, walipewa ripoti za madaktari, kila kitu walipewa. Hata wengine walikuwa wanasema, oh, unajua wewe unasema uongo, sijui nini, hujatekwa, sijui nini. Lakini ripoti za madaktari zipo na wamechukua polisi makao makuu nayo. Sasa hebu niambie, leo ninaongea vitu ambavyo, vitu hivi ninavyoongea nataka mnijibu kwa pointi, msinijibu tu kwa ushabiki. Msinijibu kwa kusema tu we ni chawa. Chawa nini? Wewe ni nani? Wewe ni kunguni? Eti wewe ni chawa. We nijibu kwa kuniambia hii, we niambie hivi, ibara ya 147 mabano 1 ilishaondolewa, haifanyiwi kazi. Na sisi sio nchi ya utawala na wa demokrasia. Kwa nini nasema hivyo? Yaani mabodyguard sasa hivi hawana adabu hata kwa jeshi la polisi. Hawana nidhamu. Sasa kila mtu, wasanii wote wana mabodyguard na walinzi. Wanasiasa wana mabodyguard na majeshi yao. Vyama vya kisiasa vina mabodyguard. Vyombo vya dini, madhehebu yote ya kidini yana mabodyguard. Yaani kuna vikundi vinajifanya ni vya kijeshi. Alafu sasa hivi pakitokea mtu ametekwa, oh ni jeshi la polisi, oh ni vyombo vya usalama, ni nini? Na vyombo vya usalama mnaachiaje watu hawa wahuni ambao hawapo ndani ya katiba na hawaruhusiwi? Unashangaa unamkuta polisi ameka. Alafu ngoja nikwambie, hawa mabodyguard mimi sijui, sina uhakika, lakini jinsi wanavyolinda wasanii, wanavyolinda hawa wanasiasa, siamini kama hawana silaha za moto. Unaweza kukuta wanameweka mabastola yao huko, wana silaha, wanafahamu. Kwa sasa kukitokea mtu au kukatokea watu gari likatekwa mahali, mbona barabara ya Nyakanazi hapo? Siku moja mimi nilikuwa naendesha gari yangu natoka Kahama. Natoka Kahama napita njia hiyo, nilikuwa naelekea Kigoma. Katikati huko miaka ya nyuma kidogo walikuja watu wakateka mabasi, watu wanateka magari ya watu binafsi. Na wana silaha nzito, wana mabunduki kabisa. Sasa unafika kwenye mikutano ya kisiasa unakuta mabodyguard, walinzi, vyama vya kisiasa vina walinzi ambao wametrainiwa kijeshi, wanafanya mambo ya kijeshi. Mmesahau hapa Morogoro, miaka michache minne mitano iliyopita hapa Morogoro, watu unaambiwa kwamba wamefuzu mafunzo ya kijeshi, lakini ukiangalia ni majeshi haya ni wahuni tu. Ndio ni mabodyguard, lakini hawajulikani. Sasa wana tofauti gani na hawa? Kama ukisikia mtu ametekwa na watu wasiojulikana, na haya majeshi yasiyojulikana, kwa nini yasishughulikiwe? Labda nimalizie tu kwa kifupi. Na hivi ndio nimeamua kuongea. Nimeingia Dar es Salaam, nitaongea. Na wale wote mnaosema oh, Mama Samia mikono yake imejaa damu, mikono yako imejaa nini? Kama we ni kiongozi wa dini mkweli, Nimeona na mwingine anamzomea eti rais, oh, Mama Samia, oh, wewe unajisema ni mtumishi wa Mungu, alafu watu hawakutukani, hawakulaumu, wanakusifia, wamekuharibu. Mimi ninachosema na ninachokurudia kusema, mimi ni mmoja wa waathirika ambao nimetekwa, nimeumizwa, nimeteswa, nimeumizwa sana. Na walionifanyia hivyo nawajua, na nimewaambia polisi nawajua, na wapelelezi sijui vyombo vya usalama kutoka makao makuu walipokuja kunihoji nimewaambia nawajua na nimewatajia. Sasa hata ukiniuliza watekaji hawa watekaji na nini na nini, wewe unawajua? Nasema ndio nawajua, kwa sababu waliniteka mimi, nawajua. Na najua wako kwenye makundi gani kati ya makundi ninayozungumza. Kwa hiyo mimi ningesema hivi, ningetoa ushauri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kama kweli pamoja na kufanya uchunguzi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, naomba kama inawezekana, piga marufuku mabodyguard wote, piga marufuku vikundi vyote ambavyo haviko rasmi, ambavyo katiba inavikataa. Vikundi vyote vipigwe marufuku. Haya, jeshi la polisi, vyombo vyote vya usalama, mnapofanya upelelezi kwa sasa hivi, maana mama ameagiza, Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba mfanye uchunguzi, alafu mfanye nini? Mfanye uchunguzi alafu kisha mumletee taarifa. Sasa mimi nawashauri vyombo vya usalama, nawashauri tu, nawashauri kwa moyo mzuri, kama raia na kama Pius Erasto Ikongo, kwa sababu kuna vitu ambavyo Watanzania hamjavielewa katika sheria za nchi yetu. Raia tu Mtanzania yoyote ni askari kwa nchi yake. Kwa hiyo unaweza ukaniona hivi, najua mengi kuliko wewe unaotukana tukana kwenye mitandao. Yaani nayajua mengi kwa sababu kila raia mzalendo ni rais, ni nani, ni askari kwenye nchi yake. Na mimi ni mzalendo ambaye ni askari kwenye nchi yangu, hata kama siko rasmi, lakini najua vitu vingi. Nikuombe IGP, vyombo vyote vya usalama niwaombe, kwa sababu mama ametoa maelekezo, fanyeni uchunguzi alafu kisha mumpelekee ripoti. Anzeni na hawa mabodigadi wetu wanaotulinda madhabahuni kwenye makanisa, hawa wanaovaa miwani meusi na nini na masuti, anzeni na hao, tuiteni. Niite mimi niambie bwana, we Ikongo una mabodigadi 50 au 20, tunaona wanakuwa, tunaomba uwalete hapa, wachunguzwe hao, walipewa mafunzo na nani, kutoka kikosi gani, na ni mafunzo gani wanayo, na silaha gani wanazitumia wanapoenda kulinda. Kama ni kutishana tishana, tujue ni kutishana. Alafu wacha hiyo, ita pia vikundi vya ulinzi, ita pia nani haya nani vikundi vyote vinavyolinda viongozi wa siasa. Kuna viongozi wa siasa wana majeshi kabisa, wana majeshi. Ita hao watu viongozi wa siasa njoo, ita na wale wanao maaskari wao, wale majeshi yao ambao sio majeshi ya polisi, ni majeshi yao ambao ni majeshi yasiyojulikana, ni maaskari wasiojulikana, ni mabodyguard wasiojulikana. Sasa hao wasiojulikana waiteni. Vyombo vya usalama chunguzeni, anzieni kuchunguza, anzieni na sisi viongozi wa dini, sisi maaskofu, mitume, manabii, anzeni na sisi.